Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Now, while in parliament he was a fierce defender of his people and his party, back at home Ong'ondo Were seemed to have a really different CV. Social media posts by some of his constituents paint the picture of a fierce MP, someone who ruled with an iron fist and who often left a trail of bloodshed wherever he went. For instance, this is a video posted by a TikTok user called Ogada Bill Clinton on the 8th of April this year.
This is what they've done to my brother. My bro saved me when they were killing me, man. Ong'ondo Were is killing our people. He has decided that he's going to kill everybody.
And then there's this leaked audio of him allegedly threatening a constituent.
Hello.
Hello? Good morning.
Good morning.
Is your head assisting you?
Mano ng'a?
You think even if there's no power in Nyaira, you think it is the work of MP. Don't be stupid. Kionge gimitim, sleep. Don't be stupid. Ipani kata mna minu ka ng'ato nindo go to en MP. Stupid.
And there's more and more. So then the big question is whether the unaliving could have been an act of revenge.
Majamaa, kwani how ruthless was Honorable Charles Were, huyu MP fulani huko Kasipul mwenye amemanyuria? Jua just wacha niwapeleke na rada. Nimeingia kwa page fulani ya Kasipul constituency. Mimi nakwambia just huko wamejaa na malawama aje. Wajust wamejaa ngori na humu just aje. Wajust wanasema humu just alikuwa na mabulanda kibao ya maeria. Mimi nakwambia maeria, yani wajust ni kama wana nice. Venye humu just vingia. Juu ni bulanda we jua. Huko wasome wamejaa ngori. Kwa hiyo page, mimi nakwambia tu ni bomb after bomb, bomb after bomb. Yani area wasome wamejaa ngori aje kwa hiyo page. Juu ni bulanda. Mimi hata sielewi wa just. Mimi sielewi. We jua ni bulanda. Na yenyewe inaweza kuwa ni bulanda. Ukiona nimefika mahali yenyewe MP anasimama anasema life yake iko kwa danger. Na anajua mpaka wa just wenye wanamround. We jua ni bulanda. We jua naye ni bulanda.
Nimecheki wanasiasa wako na wasiwasi sana, na kwanza kama ma MPs wa unajua jana kuna one of the MP mwenye alishutiwa anaitwa Charles Ong'ondo Were. Alishutiwa tu akiwa hapo hivyo mazee kwa Nairobi City Mortuary roundabout hapo tu. Msee alikuja na nduthi akashuka, alafu akampiga maridhe, alafu bazenga akapanda nduthi akaingia ingia. Then some bodyguard wakiwa hapo ndio akampeleka kwa hosi. Unanipata? Sasa Peter Kalerwa anasema hawa mabodyguard wenye walikuanga on that scene because hawakufire na hawakudo anything, ama bazenga inafaa kwanza investigations ianzie hapo hivyo. Na hebu nikuulize, unajua big up kwanza watu wa Citizen manze, hii footage nimetoa kwenu. Kuna footage nimecheki pale Citizen ya mpaka hiyo gari ati iliendeshwa na mpaka nikaona au mabodyguard wawili kama wamekaa hapo nyuma, bado kuna mwingine alikuwa amekaa mbele. Nikajiuliza, ai, hizi ni kutamper na evidence ama ni namna gani? Caleb Amisi, Saboti lawmaker, anasema that huyu Bazenga alikuwa amembongesha jana. Kwanza story yenye iko hapa hivi ni ati jana Charles Ong'ondo Were alikuwa ameshinda kwa bunge. In fact sasa huyu Ong'ondo Were wa bunge wa Kibonga ni yule msee mwenye lazima tu atokelezee kwa ma sessions. Unanipata? So yeye lazima angekwanga kwa bunge. Amisi anasema that wakibonga na Ong'ondo Were masaa fulani before agenye, Ong'ondo Were alimwambia ni aje mzee, kuna masaa fulani zataka tubonge. Then sasa ndio Amisi anasema that ni very sad kusikia huyu Bazenga amegenya some few hours after amemwambia that mambo yake sio mzuri. Unanipata? Hapa hivi tuko na Homa Bay Women Rep. Sorry, Homa Bay Women Rep. Homa Bay Women Rep naye anasemaje that Were ni ukweli alikuwa kwa bunge na mpaka around 7 huyu Homa Bay Women Rep anasema that alipita Charles Ong'ondo kwa parliament exit kama ako na watu watano akiwabongesha. So I think watu watano pia wakiitwa waongeleshwe inaweza kuwa ni fiti ama ni namna gani. Then saa kuna in-law wa Charles Ong'ondo Were. Huyu alikuwa anasema the same that hajawahi miss session, na bado Were alikuwa amesema that life yake iko under threat na sio gizani, like alikuwa amesemanga in broad daylight. Maka ukitafuta hizo mavideo utazicheki. Kulingana huyu in-law anasema that the perpetrator already anajulikana. Unacheki? Now Huyu in-law alikuwa anasema that zile politics ziko pande ya Homa Bay ni zingine noma, like nimeshangaa, kwani uko Homa Bay mazee na vile sikiangi kama kuna mbwembwe, kwani uko politics ni ngori ni aje? Juu sikii sasa huyu in-law alikuwa anasema that sasa zime result in an MP kukuwa amegenyeshwa. PS Omolo, PS wa Interior mazee, usikie pia alikuwa hiyo mtaani, alikuwa anasema that investigation mazee ndio zinaanzishwa, na alikuwa anaambia watu wa Kasipul hiyo mtaa mazee watulie mazee, wa calm, sababu bado identity ya ule perpetrator haijajulikana, na huyu in-law anasema yeye na yako rada perpetrator, so si wakiongea tu anaweza wakajua hizi mavitu. Juu mimi nikiwatch au ma MPs wakibonga ama ndio wanasiasa kwa hiyo footage, nasema nimecheki pale Citizen, usikia sasa hajanikalia watu hawajui hii story, like ai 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 ai, kuna watu walikuwa na check tu hivi mazee huko zile za aidhuru. Junet anasema sasa condolences za ODM zimefika through baba, na bado anasema that anaomba God asimame na hiyo familia na investigations ndio zipigwe. Wazee si tutulie investigations ama ni aje, si ndio?
Majamaa, hii ya leo inaendea au ma MPs, ma senators, ma MCA, yani elected representative. Hii ni yenyu. Majamaa, mnafahamu mkijua hivi, having a gun does not guarantee you 100% safety. Juu siku hizi nimekuja kuona hao waheshimiwa wengi yani hawatembei na mabodyguard. Ni yeye tu na kadere hivyo tosha. Yeye na kadere hivyo. Mjamaa, inafaa invest kwa CPOs. Close protection officers, kwa sababu sahii ni bulanda. Wewe jua ni bulanda. Alafu huwezi jua adui yako ni nani. Alafu pia sisi kama wananchi inafanyi mjichunge, unless ni natural death ni sawa, lakini zingine sijui za hapa na pale, manzi mjichunge, kwa sababu by election pia ni expensive, na hiyo ni cost pande ya wananchi, taxes itakatwa ndio kufanya by election. Wajust mjichunge tu, muinvest kwa CPOs na make sure amkosane kosane na watu. Juu kunje ni bulanda, si ati nini, ni bulanda. Majamaa, ndio mimi waga nasema malipo ni hapa hapa duniani, na ukiwa karibu na mtu mwenye anadhulumu mtu ama anaongea vibaya kuhusu mtu, be sure huyo mtu karibu na yeye kitu yenye amesema ukishabikia itakuja ikupate mahali, wewe sajua. Juzi ya just document ilitoka ile documentary ilitoka ile BBC. Au just wakaenda wakadiscuss pale kwa parliament. Kuna huyu just fulani alisema sijui atu sympathize bla bla bla, hata ni kitu huwezi sema we jua. Sasa saa hii unanielewa? Whatever has happened has happened. Ndio hakuna mtu celebrate, hakuna mtu celebrate anything, but guys, whatever unasema can be used against you in the near future. We need to be careful. Na ukikuwa mtu yote karibu na yeye, chunga asiongee mambo mabaya juu unaweza ukashabikia hiyo kitu baadaye ikuje ikukule wewe. Chunga wa just ni bulanda, mimi naambia ni bulanda. Ni bulanda. Majamaa, mbona wale wa just waliamua kumanyuria Mwesh jana? Waliamua tu kuselect pale Ngong Road na specifically hapo kwa roundabout ya City Mortuary. Sasa wa just, hii ni theory yangu, nasemanga thinking out loud, ni mimi. Sasa mimi ukiniuliza nakwambia there are two reasons enye hawa just waliamua kuchoose Ngong Road na specifically hapo kwa roundabout ya City Mortuary. Number one, hiyo place inakuanga less congested. Number two, hiyo place iko na so many escape routes, kwa sababu ukiwa hapo kuna Ngong Road. Ngong Road unaweza uka access CBD, the same Ngong Road unaweza access ukienda Ngong, ukiingia Kibera, ukiingia Kawangware, different areas unaweza uka escape. Then ukiwa kwa hiyo roundabout still you can access Valley Road. Na ukiwa kwa Valley Road pia unaweza enda ukienda Ngatao, unaweza rudi Kudivi, Kihurlingham, so pia kuna so many escape route. The same same time ukiwa uko hapo kwa roundabout ya City Mortuary hapo Ngong Road bado unaweza access Mbagathi Road yenye sasa inaitwa Raila Odinga Way. Na ukikaa hiyo njia si unakaa mkuja hizi pande za South, ni South B, ukiingia ingia ukienda. So those guys they were smart enough ku choose hiyo area. Na utapata wa just wanaweza kuwa walikuwa wametrail mheshimiwa kutoka mchana, walikuwa tu rada yake rada yake rada yake, na mheshimiwa inasemekana mchana alikuwa kwa bunge. So utapata wa just walikuwa tu wakimfuata hadi akitoka kwa bunge, walikuwa tu wako nyuma yake, lakini wakaona huyu just hawezi wakampigia kwa hiyo Mitangani Uhuru Highway, waliona hawezi wakampigia kwa Uhuru Highway na roundabout, because hapo tu ukichapa mheshimiwa utaingia ingia uende wapi? Ni Bulanda, utaingia ingia uende wapi? Alafu unajua pia pale Ngong Road ni poa because ainanga so many officers wenye wako hapo, ainanga so many officers because it's perceived that hiyo area iko tu iko safe, understand? Juu si Kenyatta iko hapa kidogo kidogo, so ainanga so many security personnel, si hivyo sana. So hapo walichoose na ikaoffer A perfect opportunity for them to target Mwesh. Plus hiyo place kuna kuorganize ma traffic lights. So hizo area wasiwaga wapiti tu. So high chances waliamua pia kuchagua hiyo saa moja because they knew saa moja kuna kogana ka jam jam kidogo. So definitely they knew umse atafika mahali atasimama. Na hiyo kwa cover of darkness pia ni rahisi ku execute whatever you want to execute. So for them ukipiga 1 plus 1, everything will work out perfectly for them venye walikuwa wamepanga. Na ika make it easier for them even to disappear. Walikuwa wajanja sana. Hao jamaa walikuwa wajanja. Na utakujua wasi walikuwa smart ni because hiyo place walichapia Mwesh na Nairobi Hospital ni hapa na pale. So they knew hawakukuwa na any room for error, hawakuwa na any room for error because walijua wangemess kidogo ama kukumshoot kidogo na wahate huyo mheshimiwa alikuwa na high chance ya kupelekwa hapo kwa hospitali na angesurvive. So inamaanisha hao jamaa walikuwa wanajua from here hadi kwa hospitali ni less than 5 kilometers. So mujasi nafaa kama ni kumwai ni kumchapa ile yenyewe yenye tunajua hii ata survive. Understand? Hiyo ni theory yangu wa Just by the way. Na ujue ni bulanda.
My people, ule MP alishutiwa jana. This will shock you. Listen.
Kwa hivyo Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being. Wale nawapigia magoti ni wale wa Kasipul, wale wameniweka bunge na baba yangu ya kisiasa Raila Amolo Odinga. Omiyo jokanyana wadwaro kare kabim gi guok.
And let me tell you, if you know, you know. If you don't get it, forget about it. Anyway, na nimeconfirm he voted actually no for the finance bill. Where this is Kenya. This is Kenya. Hey, aluta. Aluta.
So guys, na huku iko watu nitapiga. So guys, kuna an MP who was gunned down yesterday and you saw ilikuwa on the breaking news and everywhere. And I tell you, comments zenye Wakenya wanaandika, oh my God, enyewe we are tired. Tired is an understatement. Yani someone tu anatype hapo, uzuri we've sympathized and moved on. These things happen all over the world. Mwingine kaandika ati the man he's alive, right? Kai. Wewe hadi karma ikungoja hata siku moja iishe. Yani tu uliongea tu hivi upuzi upuzi. Who is the angel of death? Alikuwa tu analinga hivi, eh? Anyway, Mungu kazi kama hiyo haki wengine 10 kabla tusome finance bill. Amen. Thank you. Do not kill the messenger. Do not kill the messenger. Anyway, must go. Ati we've sympathized. We've sympathized and moved on. These things happen. Eh? All over the world. Honorable Speaker.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Top 3 most hated presidents in the world. Number 3 is William Ruto of Kenya. Now, I put him on my list of most feared presidents, and many Kenyans have reached out and said, no, no, let me correct you, Jacob. He isn't feared. He's just hated because he's a fucker. Okay? He's a terrible human being, suppressing all the bad media from Kenya about him so that he looks like he's this good person to the rest of the world. Most of the rest of the world doesn't even know who he is, but he is a corrupt, terrible, terrible person. He's been accused of offing protesters and kidnapping them from a June 25th protest. He's been accused of just destroying the Kenyan economy, giving over their airports to corrupt systems. He's been accused Of hurting the farmers and making it illegal for them to grow certain crops unless they get a special sort of license and all this garbage to make him just richer and more powerful. He's a terrible, terrible man. If you like this list and want more about other nonsense, follow me. Leave me a comment with your thoughts on William Ruto. Also follow my wife, Samantha. Number 2 through 1 is also William.
Hai wa Kenya. Sasa this is a Syrian youth. Huyu dem ako 19 years. Youth representative wa Syria. Hapa Kenya mumewekewa youth representative is an 81 years old muguka ndiye ana represent. Alafu niambie ati mimi niende niseme sijui ati unabebana na bendera hapa, ati Ruto 10 tena, ati baba serikali iko ndani. We ni umbwa nini?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it. We no trust them, we no trust them even if we bust them. We no trust them, we no trust them, stay far, not touch them. We no trust them, we no trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.